Yenu. Na sisi tunaamini mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo inafanya kazi ya kuhabarisha umma, mafanikio haya ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafikia na anaendelea kuyatekeleza, endeleeni kuyazungumza, Watanzania waweze kujua serikali yao inafanya nini kwa ajili yao. Ndugu wanahabari, nafurahi kusema kuwa serikali haina namna kuwatenganisha nyie wanajumuiya ya mitandao ya kijamii na mafanikio ya serikali yetu. Wakati wote wanahabari pamoja na serikali tunatamani kuendelea kuzungumza lugha moja. Mafanikio ya nchi hii yanatokana na nyie kwa Watanzania kupata habari za shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali ndani ya nchi hii. Nyie ni watu muhimu sana. Nyie ni watu muhimu katika serikali hii na serikali inawatambua. Tunatambua mchango wenu, tunathamini mchango wenu, tunaheshimu mchango wenu, na hivyo tunaendelea kufungua milango kwenye serikali na wanahabari kuja kueleza na kushauri namna bora ya kufanya shughuli zenu. Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum inayoshughulikia habari na Mheshimiwa Waziri yuko pale na ameeleza mkakati wa serikali na namna anavyofanya kazi na nyie. Na ndio kwa sababu mimi nilipoanza speech yangu nilikuwa nampongeza yeye kwa sababu nimehudhuria makongamano kama haya mengi ya sekta za habari. Nimehudhuria Clouds, nimehudhuria Star TV, nimehudhuria pia tena hapa katika Dodoma, na leo niko hapa na wanahabari wa mitandao ya kijamii. Hii ni alama tosha kwamba wizara iko busy, inafanya kazi yake vizuri, inawaunganisha wanahabari na wanahabari wanaenda sasa kwa category, huku ni mitandao ya kijamii leo. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwamba kazi mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania ni muhimu katika serikali, na serikali tunaunga mkono katika majukumu yenu. Na kwa kweli wamiliki wa mitandao ya kijamii mnafanya kazi mzuri ya kutangaza na kusambaza taarifa ambazo hukuza uelewa mpana kwa watu wetu. Lakini pia sio tu kwa kupana hiyo, lakini pia mnahamasisha ukuzi wa maadili kwa jamii yetu. Jamii yetu ambayo sasa tunatarajia kuwa na jamii yenye uadilifu na heshima, itaendelea kuwa na heshima na uadilifu kutokana na kazi mzuri mnayoifanya.